Naam, barabara kabisa mwanamichezo mwenzangu, pote pale ulipo hivi sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani. Tukianzia ndani ya nchi utakuwa pamoja na mimi hapa, lakini kwa upande wa nje ya nchi utakuwa naye
Mbeumo hapa.
Basi sasa tuanzie hapa.
Nikuokotee mawe taandike hapa hapa.
Tukianzia moja kwa moja katika uwanja wa William Benjamin Mkapa, kijana mmoja kutokea Lilongwe ku Malawi amepata uchizi baada ya kuvunga mbele ya Dickson Job Mwamnyeto, mbele ya R Professor. Ameshindwa kabisa kuonesha alichonacho, zaidi sana ameonyesha uchizi alionao. Sasa rasmi Young Africans imetangulia pale, imetanguliza kila kitu kuanzia kisigino, miguu mpaka mapampapa na Dickson Job Mwamnyeto pamoja na R Professor Pacome Zouzoua wamefanikisha sasa kuwatumbukiza moja kwa moja, kuwapenyeza moja kwa moja Young Africans katika hatua hiyo ya makundi pale. Tupate kwanza wadhamini kidogo, tutarejea kwa ajili ya habari za kimataifa.
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima, wakaanza kutuelemea.
Sasa katika habari za michezo kimataifa pale, mimi nakwenda kwa jina la Mbeumo. Nakaribisha sana hapa, kama nilivyotangazia tangu awali kwamba moja kwa moja tunakwenda kuchukua ubingwa wa EPL bila kutania, bila kupepesa macho. Nawaambia sasa Manchester United moja kwa moja sasa kuchukua ubingwa wa EPL, na tumewatangazia mashabiki wote wa Tanzania akiwemo Mwaki Msafi, Anko Nzala, Eric Mandala na wengine wote. Kuanzia hivi sasa hatutawaangusha kamwe. Kwa upande wa habari za michezo kimataifa, mimi naomba leo nikomee hapa kwa sababu nina furaha isiyo kifani. Naomba sasa nije nikalale. Mimi naitwa Mbeumo, nikwambie bye kwa leo.
Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.